Kamanda wa kikosi maalum cha usalama barabarani nchini Fortunatus Musilimu amesema ofisi yake imejipanga kutoa elimu ya usalama barabarani hadi vijijini. Musilimu ameyasema hayo katika mkutano wa wadau wa barabara ulioandaliwa na asasi ya wadau wa barabara isiyo ya kiserikali, ambapo amesema kuwa kutoa elimu kutapunguza ajali za barabarani.
Upande wa mjini tumejitahidi sana. Tumejitahidi sana na nyinyi mnaweza mkawa mashahidi, hasa kwa upande wa jeshi la polisi. Sasa hivi katika vyombo vya habari utawaona makamanda wako kwenye elimu, wanatoa elimu hata mikoani. Sikilizeni tu vipindi vya redio za mikoani. Tumeanzisha vitengo vya kutoa elimu ya usalama barabarani kila mkoa. Kwa hiyo tunatumia hata hizo local radio zinatumika sana kwenye kutoa elimu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia kwenye hizo local radio watu mpaka wa vijijini kule wanasikia. Kwa hiyo msifikiri kwamba labda ni TV tu na program za hapa. Tumejikita, tumekwenda mpaka vijijini, tunatumia zile local. Na sio hivyo tu. Sasa hivi tumejipangia utaratibu, hatukai maofisini.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamesema ni vema kila taasisi ikatekeleza wajibu wake na kutunga sera zinazoeleweka na kutoa elimu sahihi kwa madereva.
Watumiaji wa barabara ikiwa ni pamoja na madereva wa magari, watembea kwa miguu, waendesha baskeli, waendesha pikipiki. Yaani wale watumiaji tabia zao zimekuwa ndizo ambazo zinasababisha ajali nyingi. Kwa hiyo katika haya masuala tunapoongea, tunaona jinsi gani tunaweza tukasaidia ili watumiaji wa barabara wawe makini zaidi na wazitumie barabara kwa utaratibu ambao hautasababisha ajali.
Elimu kwa madereva wetu. Madereva tulionao wengi wamejifunza tu hivi hivi. Panatakiwa elimu ya kutosha sana kwa madereva wetu, waweze kujua, wayajue magari yenyewe, wazijue barabara, wazijue na alama, wazijue na sheria. Ni eneo hilo ambalo likitiliwa mkazo wa kutosha, ndipo tunapoweza kuzipunguza ajali za barabarani kwa kiwango kikubwa.
Wa siku mbili umewahusisha wadau wa barabara kutoka sekta binafsi na serikalini.